Jumamosi njema mtazamaji wangu, jina langu ni Nancy Wambui, Mama CEO, Mama Kibaki ama Mama Babu. Haya majina yote ukiniita mimi hapa nitaitika. Haya, siku ya leo nimeamua kuwaburudisha na lugha ya Kiswahili. Kujeni tupike chakula changu na Babu. Leo ni Jumamosi, tuko sisi wawili kwa hii nyumba. Haya, nilikuwa nishaweka mafuta yangu kidogo kwa sufuria. Kwa nini nikaweka mafuta kidogo? Kwa sababu hiki ndio chakula ambacho Babu anakula. Haya, Babu alianza kukula chakula chetu akiwa na miezi 6 na wiki 2 hapo. Haya, kwa sababu gani? Kwa sababu alikataa kukula chakula chake ambacho ni matoko ya ndio. Mimi huyo nikaeka nyanya zangu. Weka nyanya zangu, alafu nikaeka nini? Nikaeka hoho. Ilhali mimi sipendi hoho, lakini leo nikasema, Mama CEO, jiburudisheni na kahoho wewe na kijana yako. Mimi huyo nikakoroga. Koroga kidogo, kidogo kidogo huyo mimi nikaeka viazi zangu wa Kikuyu haro, nikaeka viazi zangu. Alafu kamchele kangu bakuli. Haya, kidogo kidogo kachumvi kadogo. Kachumvi kadogo kwa nini? Kwa sababu hiki ni chakula ambacho kitakuliwa na mtoto wa miezi 10. Haya, mtu akitaka kuongeza chumvi anaongeza kwa chakula chake, lakini chakula chote kina kachumvi kadogo. Haya, mimi huyo maji bakuli moja. Kidogo kidogo maji bakuli ingine. Kwa hivyo niliweka maji bakuli ngapi? Bakuli 2, kwa sababu mchele ilikuwa bakuli moja. Hapa sikuongeza maji ingine hata kidogo. Hiyo maji bakuli 2 ilivisha hiki chakula. Haya, mimi huyo nikakoroga. Nasema hivi na kukumbusha mtazamaji, ndio huyo mimi nikamrushia kama mayai kaboilo. Anapenda kama mayai boilo sana. Haya, na kukumbusha hapo mtazamaji, kama huja subscribe, please subscribe. Kama huja like hii video, pause kwanza, ulike hii video. Ndio sisi hao tukaenda kubiafua. Ndio huyo kijana wangu alikuwa anabiafua mchele mzima mzima. Huyo kijana wangu alikataa kubondewa bondewa mchele. Kwa hivyo anakulanga tu mzima mzima. Ukimbondea wewe utakula hicho chakula, na hapendi kuwekewa chakula chake kando. Anataka akulie kwa ile sahani wewe mwenyewe utakulia. Haya. Na hope mnaendelea kufurahia hii video. Na vile ambavyo mnafurahia Kiswahili changu. Kidogo kidogo alikuwa na tamaa ya mayai sana.
Moto.
Anapenda yai sana, lakini hii yai ya chemusho anakulanga tu hiyo ya juu peke yake, hapendi hiyo ya ndani.
Moto. Ni moto hii.
Kwa hivyo hiyo ya ndani mama yake anakula alafu ananyonya, lakini yeye anakula tu hiyo ya juu peke yake.
Moto sana. Moto.
Alikuwa anasema ni moto, na kwa kweli ilikuwa moto, na anaogopa vitu moto sana.
Shika mayai.
Kama huja subscribe na kukumbusha tena subscribe, alafu nitakuona kwa video next.
Sio moto. Kula.
Haya, kwaherini, alafu ulike hii video na ushare na marafiki zako. Da share.